Mambo vipi? Tumerudi tena katika kuweza kufahamishana na kueleweshana na kufafanuliana juu ya mambo yaliyotokea nyuma. Hivyo leo nahitaji tuwe makini sana, nahitaji tuwe makini sana kwa sababu ni jambo ambalo unaweza ukawa ushalisikia stori zake nyingi sana, wengi washakwambia ni hivi na hivi na hivi, wachungaji, mapadri, mashehe, lakini ukweli upo kwenye kitabu cha professor MUHA. Leo tunataka tuangalie mwanzo wa Adamu na Hawa. Hem, tuseme Adamu na Hawa.
Adamu na Hawa.
Adamu na Hawa ni nini? Why Adamu na Hawa? Kwanza kabisa Hawa sio mke wa kwanza wa Adamu. Huo ni ukweli kabisa ambao useme wote ule ukienda utaukuta. Mke wa kwanza wa Adamu alikuwa anaitwa Simasi. Kwa nini Simasi? Tutaangalia hapo mbele ni kwa nini aliitwa Simasi. Na huyo mke wa kwanza wa Adamu aliumbwa kama Adamu alivyoumbwa kwa udongo. Hivyo akawa na nguvu kama Adamu, kasoro jinsia tu. Hivyo basi hata Adamu alikuwa akitaka male mambo yake lazima kwanza ugomvi utokee, eh? Basi Adamu aliona sio shida, tuanze kukimbizana kama kuku, sio kweli. Kilichotokea ni kwamba alimfukuza. Na tarehe ambayo alimfukuza ilikuwa ni tarehe 25 ya mwezi wa 12, ndio Adamu alimfukuza Simasi. Simasi alitaka kuolewa na Adamu. Mungu akamwambia usiue, mwache tu aende. Yaani anataka kumkili, wazungu wanasema kumkili Simasi. Ndio maana ikaitwa Krismasi, ambayo ndio hiyo tarehe 25 mwezi wa 12 ambapo alifukuzwa Kanaani. Akaenda kuteketea kusipo kujulikana ambako ni beach hizi. Alienda akaishia baharini kwenye mapango makubwa. Ndio maana mpaka leo Coco Beach ikifika saa 12 mnaambiwa muondoke kwa sababu ile Simasi anakuja kuota jua la saa 8. Mwe, ulikuwepo? Mimi ndo nadisa nafuata kitabu jinsi kinavyoongea kama mnavyofuata maandiko ya Biblia na misahafu. Sasa ilikuwaje kwaje mpaka katokea Hawa? Mungu, Adamu aliona kwamba hapa niko upweke sana. Akasema, Bwana, Bwana, naomba mwenza. Peke yangu kuishi nimeshindwa. Sawa, nilikuwa na Simasi na Simasi kakimbia, nimemfukuza namna gani sababu mbabe, ila nahitaji nini? Mwenza. Mungu akasema usijali. Binadamu kwa kawaida kabisa kama asingezidungua Simasi, binadamu kwa kawaida tungekuwa na mbavu 22. Baada ya hapo kilitokea nini mpaka tukawa na mbavu hizi chache chache zinaishia hapa mpaka hapa ufupi nini? Ni kwa sababu Mungu alichukua mbavu mbili za kushoto na mbavu mbili za kulia akatengenezwa Hawa. Kwa kwenye zile mbavu 22 toa 4 zikabaki 10 na ngapi? 18, ambazo ndo zile nne alitengenezwa nani? Hawa. Zikabaki 18. Na ndio maana leo katika jamii yetu ukitimiza miaka 18 ambazo ndio sawa sawa na mbavu zako na inaonekana umevunja ungo. Ni kwa sababu ya hiyo. Tusikizane ni vizuri. Hapa napa kitu ambacho haujawahi kupata sehemu yoyote na ukweli ndio huu. Sijui tumeelewana vizuri. Kwa baada ya kumtengeneza Hawa alivyotengenezwa kwa mara ya kwanza, oh my God. Adamu akasema she is beautiful, the wonderful big name what? Yaani aliongea maneno fulani hivi ambayo ni ya kuhamasisha, ni ambayo inakufanya ni hata kama ni mwanamke yani unajikuta unaingia chumbani mwenyewe. Is you coming bed man? She's true love. Yaani alikuwa na maneno fulani. Je, si wanaume tunaswaga na ndio chanzo mpaka leo tunamdanganya mwanamke, yani analegea yani. Unasikia au boda boda she's true man. Yaani ni kutafuta tu ile jinsi gani ya kumteka mwanamke, na ndio maana mpaka sasa hivi ukioa unakaa siku 7. Zile siku 7 ni kwa ajili ya kumsifia mkeo. Usimfanye lolote. Yaani zile siku 7 usimguse, ni za kumsifia tu. Sasa hivi mnaita nini? Fungate, sijui fungate, sijui ngani. Walianza kuishi maisha. Wakaanza kuishi wakapewa, na walipendana sana, walipendana sana. Nakwambia mpaka leo ndoa ambayo ilivunja rekodi duniani kwa miaka mingi kama ndoa ya Nuhu mziwani, ya Adamu na Hawa. Hiyo ndio ndoa ambayo mpaka leo milele bado ipo. Tusikizaneni vizuri. Kwa hiyo baada ya kuishi, shetani ambayo ndio mke wa Simasi akaja wakamlagai Hawa. Unajua yule mwanamke ana tamaa Simasi, yule ambaye nilikwambia ameondoka kwenda kujificha huko mbali, yule mke wa kwanza wa Adamu alikuwa na tamaa. Kwa nini aone tamaa? Kwa nini? Kwa akawa anamtafutia visa tu ili wasipendwe na Mungu, sababu ule upendo wao Mungu alikuwa anawapenda. Na kwa hiyo alifanikisha hilo. Kwanza akaanza yule mwanamke akajigeuza akawa nyoka. Hawa walikuwa wameenda kuchuma mboga mboga, matembele, na kumbuka ilikuwa matembele, bamia, sijui na nini. Kwa hiyo baada ya kuchuma chuma zile mboga, Yule Smasi ambaye jibadilisha kuwa shetani akaja akamwambia, wewe sikiliza, unaona ule mti ule kucheki ni mti wa mapera. Unajua mpaka leo hili ni swali ambalo watu wenyewe wanauliza kwamba walikula mti gani? Ni tunda gani walikula Adamu na Hawa? Ndio nakufanulia leo ukweli kwamba wanafichaga fichaga tu, lakini ukweli ni kwamba ni mapera. Na ni kwa nini walikula mapera? Ni kwa sababu pera lina mbegu nyingi sana ndani ambazo hazihesabiki. Ukishamega tu ile tunda, kile kipande kile, ina maana ile ndio umekata nini? Miaka yako. Ndio chanzo cha Mungu kuambia wasile ile tunda, kwa sababu ile tunda zima ndio uhai wao. Ina maana wakimega tu kidogo, basi vile walivyomega ndio nini? Ndio uhai wao. Shetani akawadanganya, nyie, Mungu kasemaje? Nyie mafala tu, mkila hiyo mtakuwa na uwezo kama nyie.
Kwa hiyo Mungu ndo kasema.
Sasa maneno yenyewe yote kayumba yeye. Kwa hiyo Mungu kasema nyie wote mafala tu, mkila hilo tunda mtakuwa kama yeye, mtakuwa na uwezo wa kutengeneza watu, mtakuwa na uwezo hata wa kufanya kila kitu.